Takriban waathiriwa 400 wamekwisha sajiliwa katika kituo hiki kupokea dawa aina ya methadone mara kwa mara, ambayo huwasaidia kuacha uraibu wa dawa za kulevya.
This year alone, the ministry will procure 1 year supply of methadone for 1,000 patients to add on what our development partners are supporting.
Parliament and Health Committee being the budget-making body in collaboration with the ministry, I want to assure the ministry and the Cabinet Secretary is that even if you do a supplementary budget tomorrow and bring it to the committee for methadone, we'll approve it.
Miji ya Mombasa na Nairobi imeathirika pakubwa kwa matumizi ya dawa za kulevya, huku uraibu huu ukitajwa kuwa chanzo cha kusambaa kwa virusi vya ukimwi na magonjwa mengine. Miji mingine nchini inasalia kwenye hatari ya uraibu wa dawa za kulevya. Washikadau waliohudhuria kikao hiki wameahidi kuisaidia serikali kusambaza huduma hii katika kaunti zote nchini.
Na ndivyo mambo yalivyokuwa wiki iliyopita wakati ambapo mpango maalum wa matumizi ya methadone yalipozinduliwa katika hospitali ya Mathare, lengo likiwa ni kuwasaidia watu wanaotumia dawa za kulevya ili kuweza kukata ile kiu na hamu ya kutaka kutumia dawa za kulevya, mitirafu heroin, cocaine na nyinginezo ambazo watu kadhaa wanaripotiwa kutumia humu nchini kwa kiasi kikubwa. Na ili kupata picha kamili ya jinsi mambo yalivyokwenda baada ya uzinduzi wa mpango huu, amejiunga nasi hapa studio ni Dr. Jebet Boit kutoka hospitali hiyo hiyo ya Mathare, na alikuweko wakati wa ufunguzi na uzinduzi rasmi wa mpango huu wa matumizi ya methadone. Pengine kidogo kabla ya kuingia kwenye masuala ya kina kuhusiana na mpango wenyewe, hii dawa ya methadone hasa hasa ni nini? Maana kuna wasiwasi, watu wanahisi pengine ni dawa ya kulevya, pia watu wanatumia, wanasema kwamba kisheria inaweza kutumika kuwasaidia watu wanaotumia mihadarati. Hasa hasa methadone ni kitu gani?
Asante Thelma. Methadone si dawa ya kulevya. Ni dawa ambayo imepitishwa na Pharmacy and Poisons Board. Na hata pia nchi nyingi sana katika dunia ambao walishaanza kutumia methadone. So ningependa tu kuhakikishia wananchi wa Kenya kwamba si dawa ya kulevya kama heroin. Hii ni dawa ambayo ilizinduliwa katika maabara na ilionekana kwamba hii ni dawa ambayo ukiitumia inaenda ikishaingia kwa mwili iko na uwezo ya kuenda pale mahali ambapo heroin ama hayo madawa mengine yanaenda na kuleta hayo hisia ya kukua hai. Na hiyo ikishaenda hapo inazuia hiyo hamu ya kutaka kupata hiyo feeling ya kukua hai. Na hata mwenyewe ukiingiza heroin baada ya kumeza hiyo methadone utakuta mbona sipati ile hisia ambayo nilikuwa nasikia nikitumia ile dawa ya kulevya.
No.
Kwa hivyo kwa ufupi si dawa ya kulevya, lakini ni dawa ambayo inasaidia kukabiliana na addiction kwa dawa sana sana heroin na madawa ambayo yako katika group ya madawa ambayo yanaitwa opioids.
Naam. Na sasa hii methadone hapa nchini mtu akitaka anapewa vipi?
Ukitaka kutumia methadone, ya kwanza ni methadone ilikuwa ishakuja Kenya kitambo kidogo, lakini ilikuwa inapatikana tu kwa private facilities.
Kitambo.
Unaweza enda kliniki privately na ukalipa pesa kila siku ukitumia, kwa hivyo iko bei ghali. Lakini sasa inalaunchiwa katika Kenya nzima, being a national program, ni bure. Na ukiitaka ni vile tu imeanza, so site ya kwanza ambayo ilianza ni Mathare.
Naam.
Alafu kidogo wakaanzisha Malindi, Bomu, na kuna ile sites mengine ambayo methadone itakuja. So ya kwanza, step ya kwanza ukitaka methadone, kama wewe ni mtu ambaye uko addicted to heroin, you can come, unaweza kuja Mathare Hospital, alafu kutoka hapo tunakuelekeza process ya registration, kwa sababu kuna ile criteria ambayo lazima tupitie, screening, maelezo, lazima uwe tayari. Addiction lazima uwe tayari kwa sababu si kitu ya kulazimishwa. So ile ningeweza kuambia watu ni kujeni Mathare Hospital. Kama uko pale maeneo ya Pwani, unaweza enda Malindi Hospital ama Bomu.
Na hata pia Coast General itaanzishwa na Nairobi pia, other sites zitafunguliwa kuweza kupeana hii huduma ya bure.
Naam.
Na si methadone peke yake tunapeana.
Naam.
Actually hii program ilianzishwa as part of HIV harm reduction. Kwa sababu ilionekana kwamba hii kikundi ya watu ambao wanajibwenga sana sana, wale ambao wanajichoma sindano waliweza kupata virusi ya hepatitis, maambukizi ya hepatitis, HIV kwa sababu ya kutumia sindano ambayo si safi.
Wanajichoma sindano. Maambukizi. Kutumia sindano hizo hizo.
Kwa hivyo tunapeana huduma ya HIV care, TB treatment na maambukizi mengi zaidi.
Naam. Naam, katika programu hii basi serikali kuu inaunga mkono harakati hizi kwa 100% na viongozi kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali pia wanahusika kwa karibu ili kujaribu kufanikisha mradi wenyewe wa kuwasaidia watu ambao wamenasa katika mtego wa matumizi ya mihadarati. Tupate kusikia jinsi mtazamo wao ulivyo kuhusiana na mpango huu mpya.
Nataka kusema ya kwamba hatuna mahali kwingi ya hiyo namna katika nchi yetu, lakini vile tunajua mwendo mrefu huanza na hatua ya kwanza. Hii ni hatua muhimu kwa nchi yetu kama nchi yetu ya Kenya, na nataka kushukuru wale walianzisha hii mpango kwa sababu ya kwamba lazima tuangalie pembe zote za nchi. Mihadarati haiko Nairobi na Mombasa peke yake. Mihadarati iko kila mahali, na ndio tumesema tutaungana kama komiti ya afya, tutaungana na serikali na wale wengine wote wanafanya hii mpango ili tuhakikishe ya kwamba tumefikia watu wengi kufikia watu wengi wale wako wameathiriwa na mihadarati.
Mimi ni msimamizi wa Reach Out Center Trust, na kazi yetu kubwa ni kufikia wale ambao wametumia madawa kulevya na kuweza kuwapatia mwelekeo vipi jinsi wanaweza kujinasua. Pia katika uhusiano wetu wa kazi tumekuja pamoja katika umbrella organization ambayo tunaita Kenya Harm Reduction Network, ambao mimi ni secretary katika hiyo network, ambao tuna organization tofauti tofauti, ambao Reach Out ni mmoja wao, Mewa, Omari Project, Noset ambayo iko Nairobi, Haki Afrika, Muhuri. Tumekuja pamoja kama organizations ambazo zinaweza kufikia wale watu na kuweza kuwapatia njia mbadala ya kuweza kujinasua. Na tumeona kwa kuja kwa pamoja tumekuwa na nguvu zaidi, kwa sababu zile numbers ambao tumezifikia sasa within the coastal region ukilinganisha na Mombasa na Nairobi ni kubwa sana, na watu wanapata faida na watu wanaweza kubenefit. Moja wao kubwa sana ambao tumeweza kuja pamoja ni hii ambayo imetuleta hapa, medically assisted therapy. Hii ni kitu ambayo tumeanzisha from 2005 kuweza kuizungumzia, lakini watu hawakuielewa, lakini sasa hii wameielewa, na sasa hii pia government imeelewa na pia inaendelea mbele. Kwa kazi yetu sasa hivi tukiangalia katika upande wa organization yetu tumefikia almost 10,000 people within Mombasa County and Kwale County ambao tunaweza kuwafikia na kuwapatia huduma na kuwaelezea vipi wanaweza kujinasua na kurudi katika hali yao kawaida. Na pia tuna rehabilitation, inpatient rehabilitation ambao tumefikia takriban watu 1,000 ambao wamepitia katika hiyo program, na nusu yao sasa hivi wanaendelea vizuri, wanaishi maisha yao na wameenda katika hali zao za kawaida. Tunataka tuwe na njia ambayo tunaweza kufanya training curriculum, training ways, kuwapatia capacity. Mtu akitoka, how can we connect them with microfinance, how they can start their own business, how they can generate their own business. Hapo ndo tuna changamoto kubwa. Changamoto nyingine pia ni jamii. Jamii kuelewa kuwa tatizo la madawa kulevya ni tatizo letu sote, si la serikali peke yake. Na tatizo la madawa kulevya ama utumizi wa madawa kulevya ni ugonjwa. Kwa hivyo unataka tiba na unataka watu wasaidie.
Naam, Dr. Boyd, umemsikia huyu kaka Taiba akisema kwamba wana mradi wa kuwapa sindano safi wale ambao wanaendelea kujichoma. Pengine hawako tayari kutafuta tiba ya methadone, lakini ili kuzuia maambukizi zaidi wana mradi huu wa kutoa sindano. Unasemaje kama daktari?
Ni muhimu na hii ni mojawapo ya mipango ya serikali kujaribu kupunguza maambukizi ya haya virusi kama ukimwi, hepatitis B and C.
Naam.
Kwa hivyo step ya kwanza katika HIV harm reduction ilikuwa kuweza kuwafikia wale ambao wanatumia madawa ya kulevya. Sana sana wanaangazia wale ambao wanajichoma, kwa sababu hao ndio wale ambao wako katika high risk. Kwa hivyo tuko na wale civil society organizations ambayo umemsikia akisema kuna Reach Out kule Mombasa, Mewa, Omari Project. Hapa Nairobi tuko nao pia, kuna Noset na tuko na Sabta na tuko na MDM. Hawa ni organizations ambao walikuwa washaanza kazi hapa Kenya miaka mingi, na kazi yao ni kufikia hao ambao wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hivyo step ya kwanza ni wao wenyewe katika organizations, na unakuta ofisi zao ziko hapo hapo mahali karibu na wale ambao wana shughuli za kujichoma na kujichoma madawa ya kulevya.
Wanafanya shughuli zile.
So wako hapo Ngara, Kawangware, Githurai, Pangani, mitaani, wako karibu na wako hapo na wao.
Mitaani tu.
Kwa hivyo wanawaendea, wanawaambia kujeni, tunajua mko na shida ya kujichoma madawa ya kulevya, lakini lazima muelewe step ya kwanza ni kujiondoa katika risk. So wanakaribishwa, wanalishwa, wanapewa mafunzo, wanakubali kupewa sindano safi.
Naam.
Leteni sindano zenyu chafu ambayo mmetumia, msitumie, baada ya kutumia yako usipee mwingine, kwa sababu mwenzako anaweza kuwa na virusi au shida yote.
Virusi.
Na wanaweza kuelimishwa na wameweza kujitokeza wengi. Na katika kukaribishwa katika hizi organizations, wanaelezwa kwamba kuna dawa inaitwa methadone. Kama kuna yule ambaye anataka kutoka, kuna hii dawa na ni bure, na pia kuna matibabu tunaweza wapea. So mwanzoni hawakuwa wanajua methadone ni nini.
Naam.
Kila mtu alikuwa anashuku. Na hii mpango wa methadone ulikuwa ushaanza kuongelewa kuanzia mwaka wa 2005. Lakini kila mtu alikuwa na wasiwasi. Lakini sasa vile iliweza kuzinduliwa kirasmi wiki uliopita, wale ambao walikuwa na hiyo imani na wakaingia katika program ya methadone wameweza kutoa ushuhuda yao kwamba yenyewe methadone ni dawa inafanya kazi.
Naam.
Na tumeweza baada ya kuingia katika needle exchange program, tuka avoid maambukizi, tukaingia katika methadone, na sasa tumeweza kutoka katika hiyo maisha ya addiction. Kwa hivyo wao wenyewe wako na leaders katika hao clients wetu, na hao ndo wanarudi katika mitaa na kuwaambia ona tumebadilika.
Naam.
Alafu kule mitaani wakiona wenzao wamebadilika, sasa wanarudi.
Inawezekana.
Alafu pia waliweza kupata moral wakati waliona serikali imeingia hapo ndani, wamewaahidi kwamba tutawasupport, na kuna partners wengi ambao wameweza kuahidi hawa watu wetu kwamba methadone iko, it is safe, msiogope, na tutawashughulikia bila gharama yote.
Naam. Hivi vita dhidi ya mihadarati ni vita vigumu na vinahusisha jamii kwa kiasi kikubwa, kwa maanake akiathirika mtu mmoja katika jamii na mihadarati, ina maana pengine yule mtu ana familia kwake. Kwa hivyo ana mke na watoto labda, au hana mke na watoto, lakini ana ndugu zake pale, wazazi wake ambao hawafurahii kumwona katika hali ile. Je, mnawapa wazazi ushauri wowote, familia wanapata ushauri wowote kuweza kuwasaidia kusimama na hawa ambao wamenasa katika mtego wa mihadarati?
Ni kweli vile umesema, changamoto kubwa si kwa wale ambao wanatumia madawa. Jamii kweli wameathirika sana. Na unakuta wengine wamekufa moyo kwa sababu wameona tuseme kijana yao ama binti pale amejiingiza katika madawa miaka mengi. Na unajua maisha ya addiction, mtu anatumia katikati ya 2,000, 5,000 hata 10,000 kwa siku moja ili uweze kupata haya madawa.
Kwa siku.
Na si rahisi kubaki katika uajiri ukiwa na shida ya addiction. Kwa hivyo utakuta hawa watu inabidi wajiingize katika mambo ambayo haikubaliki katika jamii yetu.
Kama yapi?
Wizi, crime, mambo mengi. Na wanaweza hawa clients wakikuja wanatuambia maisha yetu haikuwa nzuri. Wengi wao wamelala katika jela, wamekataliwa na familia yao kwa sababu wizi huanza kwanza nyumbani.
Naam.
Uchukue hii redio, uchukue TV, uchukue vyombo uuze. Kwa hivyo kuna mvutano katika jamii.
Kwa wale ambao wako na mabibi na mabwana, kama ni mwanaume hasaidii familia yake.
Naam.
So unakuta wengi wametengana na familia zao.
Mhm.
Kwa hivyo changamoto ni kujaribu kuambia hao familia yao kwamba
Mhm.
mtu wako, hao watu wakimeza methadone wanaanza maisha upya.
Mhm. Naam.
Ni ngumu kusamehea hawa watu kwa sababu ya yale mambo labda walikuwa wamefanya, but inabidi familia waweze kuwakubali katika society.
Au walofanya. Naam. Mhm. Mhm.
Na hiyo ni kitu pia wengine hawataki labda kuanza hiyo methadone kwa sababu wanasema sina familia, sina kuna mtu wa kunishika mkono.
Mm. Sina mtu wa kunishika mkono.
Kwa hivyo wakija katika kliniki yetu, hata kabla wafike kliniki yetu, wakishaanza katika civil society organizations, kwa sababu hiyo ndio first contact ya registration into methadone, unakuta wanajaribu kutafuta familia.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndio step ya kwanza kujaribu.
Mhm.
Tupe namba ya simu ya mtu mmoja at least tuweze kumleta ndani katika treatment yako.
Mhm.
Huwezi mbadilisha huyo addict bila support system.
Mhm. Yeah.
So na katika jamii huwezi kosa mtu mmoja ambaye atasikia.
Mhm. Atataka ku.
Hata akikuja Mathare lazima tuwe na supporter mmoja, mtu mmoja kutoka jamii.
Mhm.
Na wakati tulikuwa tunafanya hiyo launch wiki uliopita, ilikuwa jambo zuri kwa sababu hata familia zao pia walialikwa.
Mhm. Naam. Naam.
Na tuliona kwamba kuna hope, kwa sababu wenyewe walikuwa wanatuambia, daktari, bwana yangu alikuwa amepotea katika dawa miaka 10, amerudi. Na hata ameweza kujiingiza katika kazi kidogo, wana appreciate.
Mhm. Naam.
So vile tuliona tunajua itawezekana.
Naam. Ili kupata kuona basi jinsi ya vile mambo yanavyokuwa baada ya mtu ambaye alikuwa amenasa kwenye mtego wa mihadarati kisha akapata kutumia dawa hii ya methadone. Tupate kusikia ushahidi basi wa Zulfik Khan. Anatoa ushuhuda wake hapa kuelezea jinsi alivyonasuliwa na sasa kidogo anaanza kurejea katika maisha ya kawaida.
Dawa ya kulevya ukianza kuchukua polepole, hiyo dozi inaendelea juu, inaendelea juu, dozi yake inaendelea kwenda juu. Ukianza na dozi ya kikete moja, itafika wakati mata mwaka mbili utakuwa unavuta kikete kama 20. Mimi nilikuwa nimefika kiwango nilikuwa navuta hata kikete 30 kwa siku, which is enough to put 330 sober men out, blackout, normal people. That was my single dose. Nimekwambia dawa ilikuwa muhimu kwangu, ilichukua kila kitu. Lakini sasa nimerudisha mimi. Sasa niko karibu kufanya harusi Novemba, nimeshapata girlfriend, kazi imerudi normal. Hata unaona usafi, sikuwa naoga hata wiki 3, wiki 4 sikuwa naoga. Sababu hauna time. Kama hujapata hii dawa huwezi kula, huwezi oga, unaogopa maji. Sasa hata naweza oga hata mara 3 bana. And I thank God for that and my brothers. Brother wangu wamejaribu sana. Lakini hata watu huchoka bana, watakusaidia mara ngapi? Nimeenda rehabilitation center mara 8. Toka nje narudia, toka nje narudia. Lakini sasa nimeamua bana, na hii dawa imesaidia. Shida yetu ilikuwa ile uchungu inaleta ukikosa. Ile uchungu tumbo inauma, hiyo ndio inafanya turudie hiyo dawa. Lakini sasa hii dawa inatusaidia. Hiyo dawa mimi nakuja asubuhi nachukua naenda kazini. I am like a normal person now. Yeah, I'm going to be taking it for, you know, this one you take minimum one year, maximum 2 years. I want to finish them. When you didn't become addict in one day. Kwa hiyo even recovery takes time. And I'm very patient in recovery, you should be very patient. Lazima uvumilie pole pole. Wale wanatumia tafadhali Mathare, tuko na hiyo pali inaweza badilisha maisha yangu. Kama inaweza badilisha maisha yangu baada ya mwaka 30 inaweza saidia hata nini. Na wale wameanza kwa hii recovery, mnataka na wakae namna hiyo tu, be strong na musimix vitu zingine na hiyo dawa. Tafadhali murekebishe maisha yenu, mjaribu kutafute kazi na Mungu akisaidia. Watu hata president yetu President Uhuru Kenyatta anataka na tuinue sisi juu, because sisi watu wametudharau, hatuwezi fanya kazi, sisi ni walevi. Lakini akitusponsor, akituinua, anaweza patia sisi kazi mingi sana. But me, I want universities, colleges waniite, niongee nao, niwafundishe watoto ubaya hizo madrugs. But mimi nimetumia drugs yote hapa, bangi, miraa, pombe, ecstasy, Mandrax, vitu zote, hata gum nimevuta. I wanted to be high all the time.
Naam, ni ushuhuda huo wa Zulfik Khan ambaye ametumia mihadarati, dawa za kulevya kwa muda wa miaka 30 kwa jumla, na sasa ameweza kutumia tiba ya methadone, na kwa miezi kama 8 iliyopita haja Pata hamu ya kutaka kutumia tena dawa hizo kwa sababu ya methadone, na ndivyo anavyosisitiza umuhimu wa dawa hii na pia umuhimu wa watu kuachana na matumizi ya mihadarati. Dr. Boit, mtu anahitaji muda gani baada ya kuanza kutumia methadone ili ajue sasa niko salama, sitapata tena hamu ya kurejea nyuma na kutumia mihadarati, ama hakuna kitu kama hicho?
Matibabu ya methadone, vile Zulfikar amesema, inachukua muda, ni step by step. Na tunaona vile client mmoja atasikia na yule mwingine ni tofauti katika process ya recovery.
Ni tofauti.
Lakini kama daktari naweza sema wakati unapoanza methadone, by the time umemeza dawa wiki 2, kiu imekatika kabisa. Kwa yule ambaye ameanza methadone anameza kila siku, anafuata sheria na kumeza kila siku.
Anafuata sheria.
Vile Zulfikar alikuja na amefuatilia dawa yake na hajawahi kosa hata siku moja. Kwa hivyo nakumbuka shida ya kwanza ya addiction ya heroin, wengi wanataka kutoka katika matumizi ya hiyo dawa, lakini ile ambayo inawarudisha ni hiyo shida ya withdrawals, yale maumivu ambayo unasikia kutoka kichwa hadi chini.
Na maumivu yenyewe ni kama gani?
Unaanza kutoka machozi, pua inafungana, kamasi inaanza kutoka, unasikia roho inachafuka, unatapika, tumbo inauma, unaharisha pia, unasikia baridi kidogo, joto.
Kwa hivyo unajihisi mgonjwa.
Unajihisi mgonjwa sana. Nakumbuka nikiuliza client mmoja, nieleze hii withdrawals arosto ni nini? Akasema daktari, ni ugonjwa, ni kama malaria ambayo inashika mwili wote. Na huyu ni mtu ataenda hospitalini, labda watu wake ambao hawajui anatumia dawa ya kulevya na amekosa dawa, unamkimbiza mtu wako hospitalini, ugonjwa haipatikani. Na mnajaribu kumsaidia hapa na pale, but inabidi huyo jamaa aende katika mtaa na ameze, atatumia heroin tu kidogo na anapona.
Naam, shukran sana. Ni Dr. Jebet Boit ambaye yuko katika hospitali ya Mathare. Amekuwa akituelezea mengi zaidi kuhusiana na tiba ya methadone ambayo inatolewa bila malipo katika hospitali za serikali. Sio hospitali zote, lakini kwa sasa hivi inapatikana kwenye hospitali ya Mathare hapa hapa jijini Nairobi, kadhalika hospitali iliyoko Bomu kule eneo za Pwani, mtaa wa Magongo karibu na Changamwe, kadhalika Malindi pia unaweza kupata tiba hii ya methadone ambayo kwa sasa inatolewa bila malipo yoyote. Kigezo tu ni kwamba muhusika awe anataka kujiondoa na kujinasua na mtego wa mihadarati na matumizi ya dawa za kulevya kwa jumla. Kadhalika, wajibu kwa familia ni kushirikiana na wale ambao wameonyesha nia ya kutaka kujinasua. Shukran sana umeweza kujiunga nasi katika makala hii ya Ana kwa Ana. Leo tumejadili vita dhidi ya mihadarati na msukumo mpya hasa kutoka kwa serikali kuu ili kuweza kujaribu kupambana na jinamizi hili. Asante sana kuwa nasi. Mimi ni Thelma Mwadzaya, kwa heri.